Nimeingia Morogoro kwa maana ziara tangu tarehe mosi mpaka leo tumefanya mahitimisho na viongozi wa chama na serikali. Ziara hii ilikuwa ni ziara ya chama ambayo ililenga kukiimarisha Chama cha Mapinduzi. Tumekagua pia utekelezaji wa ilani na pia kubwa lilikuwa kutia chachu, kutia hamasa kwa viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa. Kwa ujumla nimekagua miradi, miradi imetekelezwa vizuri kama mnavyojua, Mheshimiwa Rais na serikali yake imetekeleza miradi mingi ya kimaendeleo katika nyanja mbalimbali. Kijamii, tumeona miradi mingi ya afya, miradi ya shule, lakini pia na miundombinu mbalimbali. Miradi imetekelezwa kwa kiwango kizuri, ingawa kuna mapungufu ya hapa na pale ambayo nimewaelekeza viongozi wenzangu wa mkoa pamoja na serikali wayatatue na kuyatafutia ufumbuzi. Kwa hiyo nafurahi kwamba ziara ilikuwa nzuri na niwashukuru viongozi wa chama kwa maana mwenyekiti wa mkoa na kamati yake ya siasa, Mheshimiwa RC na viongozi wenzake, ma-DC na wakurugenzi wa halmashauri. Maelekezo nimeyatoa na wao wameyapokea. Nadhani yatatekelezwa kadri ambavyo nimeelekeza. Chama cha Mapinduzi kiwape wananchi wagombea wanaochagulika na wenye sifa za kuwa viongozi. Ni marufuku na haijawahi kutokea kwamba yule mtoa fedha ndiye apewe nafasi ya kushinda. Sisi tunampa nafasi mtu ambaye anachagulika na ni chaguo la wananchi. Morogoro ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Inaweza kuwapo doti doti ndogo, lakini haimaanishi kwamba Chama cha Mapinduzi kina wasiwasi kwenye ushindi wake kwenye chaguzi za serikali za mitaa inayokuja. Bado Morogoro itasimama kama ngome ya Chama cha Mapinduzi na tutashinda kama viongozi wenzangu walivyoniahidi kwamba ushindi ni lazima. Kwa hiyo sasa mtu asifikiri kwamba sisi tutalazimisha kushinda, hapana. Na I can assure you kwamba katika chaguzi zote ambazo tumewahi kufanya, Chama cha Mapinduzi kitashinda kwa kishindo katika chaguzi hizi na kitashinda fairly.
Alivyosema mwenyekiti wa Taifa Jumuiya ya Wazazi, ndio malengo yetu na ndio utaratibu wetu kuhakikisha kwamba tunateua wagombea ambao wataenda kuchagulika, wagombea ambao watakuwa wanakubalika kwa vigezo kwamba huyu ataenda kusaidia katika kuendeleza chama, kupigania chama na kuleta maendeleo katika maeneo ambayo atakuwa anaongoza. Swala la pesa haitakuwa na nafasi. Tutakachoangalia ni sifa na uwezo wa mtu kuweza kushika hiyo nafasi ambayo ameiomba. Kwa hiyo kama kuna mtu anadhani kwamba anaweza akaingia kwa njia ya pesa, hilo kwetu halina nafasi.
Mkoa wa Morogoro ni mkoa ambao ni mkoa mkubwa kwa kijiografia na pia kwa wingi wa watu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi na serikali hii ya awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya uwekezaji mkubwa sana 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 Morogoro kuliko wakati wote katika historia ya Morogoro. Hakuna sehemu, sekta yoyote ya kiuchumi au ya kijamii ambayo haijanufaika na uwekezaji wa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali hii ya awamu ya sita. Wajibu wetu sisi kama viongozi wa serikali kuyatangaza mafanikio ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mafanikio ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini sio wajibu wetu kumlazimisha mtu aone. Tulazimishi ushindi, tunalazimisha kushinda miongoni mwetu sisi, kwamba sisi wenyewe tuwajibike. Ni kama unacheza mpira, ukijifanya mazoezi ukanani, unajilazimisha kwamba unajiandaa kushinda. Kushinda ni lazima, kwa sababu unafanya mazoezi, unajiandaa, unachagua wachezaji wazuri na kadhalika na nini. Sasa ndio Chama cha Mapinduzi, unapeleka madiwani wazuri, unapeleka wenyeviti wa mitaa wazuri, mnajiandaa, mnapeleka sera nzuri. Sasa utashindana na mtu ambaye anakuja na waongopea wananchi uso mchana wa jua kali. Katika mikoa iliyobahatika kupata miradi mingi na miradi inayokamilika na miradi ambayo imegusa sekta zote: afya, elimu, barabara, umeme. Mkoa wa Morogoro umejaliwa sana na ukubwa wetu wote, lakini sasa hivi sisi umeme Tumeshafikisha kwa vijiji asilimia 97 na tuna vijiji Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna vijiji 669. Sasa nikwambia tumefikisha kwa asilimia 97, maana yake mkoa mzima wa Morogoro vijiji vyote hivi vimekuwa 17 tu ambayo haijapata umeme. Vijiji 17. Kwa sisi sasa hivi tunahangaika na vitongoji. Asilimia 50 ya vitongoji 3300 ya mkoa wa Morogoro vina umeme tayari. Tunahangaika sisi na vile vingine. Na tayari kwenye bajeti ya serikali kuna bilioni 150 na ushe kwa ajili ya vitongoji vingine 500.